Hello, mambo vipi? Naitwa Rogers. Karibu tena kwenye tutorial zetu, na leo tunakuwa na updates ya Elementor ambayo wameintroduce kitu kipya kinaitwa artificial intelligence. Ina maana kwenye kudesign websites kwa kutumia WordPress, tukitumia Elementor tutakuwa na option ya kutumia artificial intelligence ambayo itatusaidia kugenerate auto text, I don't know, images. Anyway, tutapitia hapa uone jinsi gani inafanya kazi. Before I go on, napenda kuwashukuru sana kwa watu wote ambao wamekuwa part of the family ya RodLine, na almost now we have 6.66 subscribers. I really appreciate your support, okay? So tuna video nyingi sana ambazo zinahusiana na web development na kwa kutumia HTML, CSS, JavaScript, PHP, lakini pia kuna Next.js, React na Node, na tunachofanya ni kuhakikisha kila mtu anajifunza kwa lugha rahisi kabisa. So kuna websites, kuna video mbalimbali ambazo za kujifunza kuedit, kuna ambazo za kujifunza kutengeneza website, lakini pia utajifunza kutengeneza website za aina mbalimbali. Lakini pia kuna video ambazo zinaonyesha jinsi ya kuintegrate mifumo ya malipo kwenye websites zako, okay? So we have a lot of video, unaweza ukacheki kwenye videos hapo ukaona. So what I'm coming with today leo ni kwamba nataka tuone kwamba updates ambayo wameifanya Elementor, because we have been developing WordPress websites for so long. Sasa nikaona kwamba inakuwa poa sana nikiwaambia kwamba we have Elementor Artificial Intelligence ambayo itakuwa inatusaidia ku auto generate contents kwenye web development career, okay? So you can see wameandika the future is here coming soon, na vitu ambavyo wamevi-add kwenye hii artificial intelligence ni kwamba utakuwa na uwezo wa kuandika custom code. Yani utakuwa unaandika maneno alafu haya maneno yanakutengenezea code ya kitu unachokihitaji. Okay? So like nahitaji kutengeneza labda title iwe bolded, sema hujui kuandika HTML na CSS code, sema utaandika tu kwamba nahitaji iwe bolded, iwe hivi. By the way, hii version haijawa released officially, that's why I cannot show you right away, lakini ikitoka nadhani nitakuonyesha. So hii itafungua milango kwa developers wote ambao wanataka kuwa startup, kwa sababu utakuwa unafikiria kitu ambacho unakifikiria akilini mwako, then unakiweka hapa kinafanya kazi. Almost itakuwa inafanya kazi the same as ChatGPT inavyofanya kazi. So kutakuwa na artificial intelligence na kugeneratea picha, ina generate text, umeona? So kama utakuwa na website hauna contents, ina maana utakuwa unaweza kutumia hii hapa kugenerate auto content. Also kuna video hapa ma include au hapa Elementor, so unaweza ukacheck kwamba what actually they mean au ninachokielezea ni nini. Tukijaribu kuplay video nadhani unaweza kuona kwa mfano hapo wameandika kugenerate text, then unaona text inakuwa auto generated automatic, umeona? Kwa hiyo tukiwa tunakuja ku edit session, unaona hapa kuna write with artificial intelligence, okay? So umeona write a short description about how we can create a unique campaign for business growth, then ukiseti inakuletea text imeshakuwa generated automatic, umeona? So itasaidia sana kwa watu ambao wanatengeneza website, then una idea ya content, so utakuwa na uwezo wa kutengeneza almost website nzima kwa kutumia artificial intelligence. Lakini pia ukihitaji kufanya translation ya page, nadhani unaona utakuwa na uwezo wa kufanya translation ya page, then kila kitu ambacho utahitaji una translate, labda ni kwenda German, itakuwa ni rahisi zaidi kuliko ile ya mwanzo ambayo tulikuwa tunatumia plugin. So everything will be included kwenye Elementor ambayo itakuwa ni Elementor Pro. So guys, nadhani kama unahitaji kuanza kujifunza websites, kudesign websites, nadhani Elementor hizi updates zitawafikia watu wengi zaidi. Lakini ukija kwenye upande wa e-commerce, umeona hapa ni custom code. Unahitaji kama utengeneze code. That is for image upon hovering, change the filter from grayscale to full color and border radius of 0% to 50% with most transaction effect. Then ame request. Kwa hiyo inamtengenezea hii ndo CSS code ambayo akiipachika hapa, umeona inakuja kumfanyia hivi vitu unavyoviona hapa. So then hii ni great change, ni great change ambayo itakuwa poa sana. By the way, kingine ambacho tunatumia almost tukinavigate tukija hapa kuna ChatGPT ambayo na yenyewe imekuwa ni msaada mkubwa almost kuna video ya ChatGPT hii hapa.
Nimeshaielezea hapo, unaweza ukaiona, lakini pia nikikuonyesha kwamba kwenye kugenerate content hasa za website ukiwa na ChatGPT ukilogin utakuwa pia na uwezo wa kudesign website kwa kutumia artificial intelligence, then utakuwa na include the use of ChatGPT. So naweza nikalogin kwenye ChatGPT account then nikuonyeshe easy au what I mean. Okay, so kwa mfano nikisha login kwenye ChatGPT yangu hapa, labda nahitaji kutengeneza website, then nahitaji content. Kwa mfano write about section, okay, about section for web agents company, okay, agents company. Okay, so nahitaji kugenerate hii hapa labda about section ya website yangu. So nikiandika write about section for a web agency company, umeona inanitaipia, yani inanitaipia agency about section. Kwa hiyo ina maana utakuwa ni inakuelezea almost kila kitu ambacho kwamba kampuni yenu inafanya. Do you see? Then hapa tunaweza kusema add RodLine to above results. Okay, add RodLine. Okay, oh, nani mbaya hii nani, lakini unaona kwa mfano inavyoandika. Oh, labda nahitaji code labda za HTML, then nitaandika sorry, nitaandika labda contact us page with source code, you see, with source code. Then nikikliki utaona kwamba hapa ishaanza, umeona inatengenezea source code ya about, na nadhani inakuwa kila kitu kiko very well. So ninachomaanisha ni kwamba ina maana tukichukua hii code tukaja kuitumia kwenye Visual Studio Code, nadhani inakuwa inafanya kazi exactly how it is. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba web development inazidi kupata support kubwa. Kama unahitaji kujifunza kudesign websites, nadhani unaweza kutumia artificial intelligence tools, na ukiangalia kwenye Elementor tumeshapata pia, na tutakuwa na uwezo wa kutengeneza websites ambazo ni strong and powerful na responding on time. Thank you very much. My name is Rogers. Nilikuwa nataka nikupe updates about what is really happening kuhusiana na artificial intelligence, and let's meet.